Zangu, leo ni siku ya uchaguzi. Watakaochaguliwa hapa ajaliapo Allah wataingia kwenye baraza la madiwani kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kule ajaliapo Allah watakutana na mbunge mpya, watakutana na meya mpya na madiwani wapya. Nasema wapya hata kama wanarudia wale wale, sasa si wapya? Kwa hiyo kazi watakazokwenda kuzifanya kule zitatokana na kundi lenu kina mama. Watakwenda kuwakilisha hoja mtakazowatuma, watakwenda kutetea hadhi na heshima mlionayo, maana huko kwenu ndiko ambako chama kinategemea kura zisizokuwa na chenga chenga. Huko kwenu ndiko chama kinategemea kura mpaka za kitandani. Kwa hiyo wanakwenda kule kwenye council kufanya kazi ya kuwatetea ninyi kina mama. Na Chama cha Mapinduzi siku zote kinaona fahari juu yenu. Ushindi tunaoonea fahari huu unatokana na busara na hekima za kina mama nchi nzima.
Naomba nitumie nafasi hii kuhakikishieni walioteuliwa wote ni wana CCM walio bora na wana haki ya kuongoza nafasi walizoziomba, lakini hawawezi kuwa wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na niwaombe na ninyi wagombea mliopata nafasi ya uteuzi, ninyi sio bora zaidi kuliko wala ambao wameachwa. Ni kudra tu ya Mwenyezi Mungu. Mungu kwa nafasi hii ameona ninyi mnafaa kuteuliwa. Hivyo basi niwaombe, yatakayotokea kwenye mkutano huu, wilaya yetu ni tulivu sana kichama. Yatakayotokea, matokeo yoyote mtakayeyapata yapokeeni. Huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu peke yake. Isitokee mgombea unatoka hapo umenuna, mdomo wa juu na wa chini ya ukutani, badala ya kumtanguza Mwenyezi Mungu mbele ukaanza kudili na mtu.
Katika mchakato wao, waheshimiwa madiwani, mchakato wao ulianza tarehe 28 mwezi wa 6 na tukamalizia tarehe 2 mwezi wa 7 kuchukua fomu na kurejesha fomu ilikuwa tarehe 28 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 ndipo walipomaliza kuchukua fomu na kurejesha. Lakini lingine pia, kupitia mchakato huo, waheshimiwa madiwani viti maalum waligombea madiwani 40. Katika madiwani 40 ambao wamegombea, majina ambayo yamerudishwa siku ya leo ni majina 20, ni majina 23.